Hivi sasa kuna baadhi ya watu wanatumia uhuru wao wa mawazo kwa namna ambayo kwa tafsiri yoyote inakiuka sheria na kanuni mbalimbali zinazotoa masharti ya matumizi ya uhuru huo. Matumizi ya mitandao ya simu kama vile Twitter, na sasa hivi kuna kitu inaitwa Space Conference. Watu wanajadiliana mle kwa idadi kubwa. Instagram, Facebook, WhatsApp imekuwa ni sehemu kubwa ya utoaji wa mawazo. Na haya ni maendeleo ya kisayansi, hatuwezi tukabisha. Lakini kwa mfano Space Conference, watu wanakaa kwenye bunge wanajadiliana zaidi ya 6,000, wanaweza kufika hata 10,000. Watu hao wakijadiliana wakapitisha resolution yao, wakaamua kufanya kitu, hatutabaki salama kama taifa, hatutabaki salama. Lakini imefikia hatua yani hata watu wengine kumdhihaki hata mheshimiwa rais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanamama. Kwa mila na desturi zetu sisi wa Afrika na wa Tanzania tunawaheshimu sana wakina mama, lakini unakuta mtu anadhihaki, anampa majina ya ajabu, anaweka tu. Watambue kwa mfano kufanya dhihaka, kutoa maneno yasiyostahiki kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine, wawe wa dini, wawe katika jamii. Jamani, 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 tumefika mahala sio pazuri. Rais kwa mfano, rais mbali ya kuwa ni amiri jeshi mkuu, lakini rais ni nembo ya taifa, ni nembo ya taifa, lakini unamdhihaki, unatoa maneno ya kashfa. Mimi nadhani tumefika mahala ambapo kwa kweli ni lazima tuonyane, ni lazima tukanyane, na ni lazima tuoneshe kwamba hili jambo halikubaliki, na kwa kweli lazima hatua za kisheria zichukuliwe. Kifungu cha 16 cha sheria ya uhalifu wa mtandao namba 14 ya mwaka 2015 kinafafanua kwamba ni kosa kwa mtu yeyote kuchapisha taarifa, habari au takwimu kwa njia ya picha, maandishi, alama au aina nyingine yoyote katika mfumo wa kompyuta huku akijua kuwa habari au takwimu hizo ni za uongo, udanganyifu, upotoshaji au sio sahihi, na atakuwa akifanya hivyo kwa nia ya kukashifu, kutishia, kudhalilisha, kutukana au kudanganya au kupotosha, atapatikana na hatia na atatozwa faini isiyopungua shilingi milioni 5 au kifungo cha muda usiopungua miaka 3 au vyote kwa pamoja. Sheria.